Ya vyumba 7 vimeweza kuathirika. Hata hivyo, chanzo cha moto kinasemekana kuwa ni hitilafu ya umeme katika chumba cha maabara na kisha moto kusambaa katika maeneo au vyumba vingine ikiwemo stoo ya dawa. Madhara: jengo au chumba cha maabara na mali zake zote vimeteketea kwa moto. Pia chumba cha dawa kimeteketea kwa moto, ingawa baadhi ya dawa chache ziliokolewa kwa kushirikiana na wananchi. Tathmini ya haraka imeonyesha jumla ya vifaa tiba na vitendanishi vya thamani ya Tanzania shilingi milioni 100 na laki tano na arobaini vimeteketea kwa moto katika chumba cha maabara.
Hili janga limetuasili, hususan kama sisi tunaishi maeneo ya hospitali, jana tukulala. Ila kama serikali tunaomba mtusaidie ili mturejeshee huduma hii mapema, maana kuna mama, kuna watoto, kuna wazee. Kwa hiyo tunahitaji kwa kweli, tunawalilia mtusaidie ili turejeshee huduma, watu waendelee kuhudumiwa. Maana mpaka sasa tunawaza sema tutafanyaje. Mambo mengi yameteketea, tumejitahidi kadiri ya uwezo wetu, lakini tumeshindwa. Kwa hiyo tunaomba msaada, serikali itusaidie.
Baada ya kuudhibiti moto, ni lazima tufanye uchunguzi wa kina ili tujue chanzo cha ajali hii ya moto ni kitu gani, ili tuweze kuchukua hatua ya kudhibiti chanzo hicho kisijirudie tena. Kama ni ajali kwa sababu ya shoti ya umeme, tutajua. Kama ni ajali kwa sababu ya hujuma, tutajua. Sasa ukishapata majibu sahihi, ndipo unapoweza kuchukua hatua sahihi. Kwa hiyo nitamwelekeza Katibu Tawala wa Mkoa wa Mwanza kuunda timu ya wataalamu wakiwemo vyombo vya usalama, vyombo vya uchunguzi, zimamoto, waweze ndani ya kipindi cha siku 14 kutoa taarifa ya nini kimetokea katika kituo cha afya hapa Kakobe kilichopelekea moto kuunguza vifaa vyetu vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 100.